Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Naam, ikiwa ni Januari 31, somo linasema kuzingirwa kwa upendo wake. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kwa harufu ya manukato. Waefeso 5 mstari wa 2. Asante Baba kwa upendo wako maishani mwetu. Tunajikabidhi kwako leo, tufundishe sawa sana mapenzi yako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Dunia ambayo shetani amekuwa akiidai kuwa ni yake na kuitawala kwa ukatili, Mwana wa Mungu amefaulu kwa mafanikio makubwa ya mara moja kuizingira kwa upendo wake na kuiunganisha tena na kiti cha enzi cha Yehova. Makerubi na maserafi na majeshi yasiyohesabika ya ulimwengu ambao haujaanguka waliimba nyimbo za sifa kwa Mungu na kwa Mwanakondoo wakati ushindi huu ulipothibitishwa. Walishangilia kwamba njia ya wokovu ilikuwa imefunguliwa kwa jamii iliyoanguka dhambini na kwamba dunia ingekombolewa kutoka katika laana ya dhambi. Ni zaidi kiasi gani yapasa wale hasa walio walengwa wa upendo huu washangilie? Tunawezaje kudumu kuwa katikati ya wasiwasi na mashaka na kujisikia kwamba tu yatima? Yesu alijitwalia asili ya kibinadamu kwa niaba ya wale waliokuwa wameivunja sheria. Alikuwa kama sisi ili tupate kuwa na amani na uhakika wa milele. Hatua hakika katika kumjia Mungu ni kujua na kuamini upendo alionao kwa ajili yetu. Kwani ni kupitia kwa mvuto wa upendo wake kwamba tunaongozwa kumjia yeye. Utambuzi wa upendo wa Mungu unawezesha kukataa ubinafsi tunapomuita Mungu kuwa baba yetu. Tunatambua watoto wake wote kama ndugu zetu. Sisi sote tunakuwa sehemu ya mtandao mkubwa wa binadamu, wote tukiwa wanafamilia wa familia moja. Katika maombi yetu inatupasa tuhusishe kwa majirani zetu pamoja na sisi wenyewe. Hakuna aombaye kwa usahihi ambaye anatafuta baraka kwa ajili yake mwenyewe. Yesu alisema, Mungu asiye na ukomo anafanya iwe fursa ya pekee kwako kumfikia yeye kwa jina la Baba. Hebu elewa yale yote yanayomaanishwa na jambo hili. Hakuna mzazi wa kidunia aliyewahi kumsihi kwa bidii mtoto wake aliyepotoka kama yeye aliyekuumba anavyomsihi mkosaji. Hakuna shauku ya kibinadamu yenye upendo iliyopata kumfuata mkosaji kwa mialiko ya upendo kiasi hicho. Mungu yupo kwenye kila makazi. Yeye anasikia kila neno linalonenwa, anasikia kila sala inayotolewa, anaonja kila huzuni na kuvunjika moyo kwa kila nafsi. Anatazama kwa umakini jambo linalotendwa kwa baba, mama, dada, rafiki na jirani. Yeye anajali mahitaji yetu na upendo na rehema yake na neema vinadumu kutiririka ili kuridhisha hitaji letu. Lakini kama mkimtwika Mungu baba yenu na kukiri wenyewe kuwa ni watoto wake, kuongozwa kwa hekima yake na kuwa watii katika mambo yote, mkijua kuwa upendo wake huwa haubadiliki, mtaukubali mpango wake kwa ajili ya maisha yenu. Kama watoto wa Mungu, mtashikilia heshima yake, tabia yake, familia yake, kazi yake kama malengo ya juu kabisa ya shauku zenu. Itakuwa ndiyo furaha yenu kutambua na kuheshimu uhusiano wenu na baba yenu na kila mwanafamilia. Mtafurahi kufanya jambo lolote, hata liwe la unyenyekevu kiasi gani, litakalokuwa na mwelekeo wa kumtukuza yeye au kwa ajili ya ustawi wa jamaa zako. Utasoma katika Thoughts from the Mount of Blessing ukurasa 104 hadi ukurasa 106. Na huu ndo mwisho wa somo letu la Januari 31, somo lisemalo Kuzingirwa kwa upendo wake. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.